Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu, ni Nelson Kalekezi. Karibu sana, ninakukaribisha kuendelea kufuatilia masomo haya ambayo nakuletea, na ni leo nikiwa bado naendelea kuongelea habari ya mambo ambayo yanafanya imani ifanye kazi na kuleta matokeo. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye ni mara ya kwanza au pengine ukufuatilia sehemu zilizopita za somo hili. Tafadhali kuna link ile hapo chini, unaweza ukaingia kwenye hiyo link na kufuatilia, na Mungu atakubariki sana na utapata ufahamu wa kukusaidia kwenye maisha. Lakini pia karibu sana kufuatilia masomo haya kwenye channel ya YouTube. Lakini pia masomo haya pia yanapatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii ya YouTube, ya Facebook, lakini Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Apostle Nelson Kalekezi. Kwa karibu sana uweze kufuatilia na Mungu atakubariki sana na maisha yako yatainuka. Kwa hiyo leo nataka niongelee habari ya kichochezi cha pili cha imani. Kipindi kilichopita tuliongea habari ya maono kama kichochezi cha imani. Lakini leo nataka niongelee kichochezi cha pili cha imani. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 na wa 11. Anasema, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa watu waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Haleluya. Nataka niongee jambo la pili ambalo ni ushirika ama association ama watu unaoshirikiana nao ama watu waliokuzunguka. Mtu wa Mungu naye ni tazama na kufuatilia watu waliokuzunguka ama watu unaoshirikiana nao kwenye maisha, wana nafasi kubwa sana ama ya kuchochea imani yako na maono ulio nayo kwenye maisha yafanikiwe, ama kuharibu kabisa imani yako na kukufanya uharibikiwe kabisa kwenye maisha. Nimekuonyesha habari ya Sauli. Sauli alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa ambaye wakati anakutana na Nabii Samueli alikuwa kwa kweli ametuma kutafuta punda waliopotea baba yake. Na hii ilikuwa ni familia ya wafugaji, haikuwa familia ya wafalme, haikuwa familia ya manabii. Lakini kuna kitu kilimtokea, tukiacha mbali unabii aliopewa na mambo mengine yaliyotokea, kutokea kwenye mstari ambao nimekusomea, utaona Sauli akiwa ni mtu wa kawaida kabisa, lakini alipojiunga kwenye kundi la manabii, ghafla Roho wa Mungu akamshukia, alafu akaanza kutabiri kama vile manabii wale walivyokuwa wanatabiri. Akaanza kunena walivyokuwa wananena, akaanza kuongea walivyokuwa wanaongea. Kuna jambo la ajabu lilimtokea Sauli baada ya kujiunga kwenye kundi la manabii. Na Biblia inasema ya kwamba hata wale watu ambao walimjua Sauli hapo kwanza walijua kabisa huyu ni mtu wa aina gani. Wakabaki wanashangaa, wakasema, ni nini hiki kilichompata Sauli mwana wa Kishi? Je, na yeye amekuwa miongoni mwa manabii? Nataka nikwambie kwamba watu unaoshirikiana nao, watu unao associate nao kwenye maisha, watakuwa na athari kwenye maisha yako. Wana athari kwenye kile kitu unachokiamini. Haleluya. Niliposoma mistari nilijiuliza, hivi kwa nini Roho wa Mungu alisubiri Sauli aingie kwenye kundi la manabii alafu ndio amshukie? Hivi kwa nini Roho wa Mungu Hakumshukia Sauli alipokuwa porini akitafuta punda? Hivi kwa nini Roho wa Mungu hakumshukia Sauli alipokuwa nyumbani na familia yake? Hivi kwa nini Roho wa Mungu hakumshukia? Kwa nini Roho wa Mungu alisubiri mpaka Sauli aingie Gibea, ajiunge na kundi la manabii, alafu ndio huyu Roho wa Mungu wa unabii amshukie Sauli akiwa katikati ya ile kundi? Nataka nikwambie kitu. Hivi unajua ya kwamba kuna mambo Mungu hawezi fanya kwenye maisha yako mpaka ujitenge na watu fulani ambao hawafai na hawaendani na kile Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako? Hivi unajua kwamba Mungu kuna nyakati anasubiri, kuna kitu anataka afanye kwenye maisha yako, kuna maisha anataka akupe, kuna hatima anataka akupe, lakini akiangalia watu waliokuzunguka, watu unaojiassociate nao kila siku, marafiki zako, Mungu akiangalia anaona hawawezi kabisa kuhimili wala kustahimili kitu ambacho nataka kuleta kwa huyu mtu. Kwa hiyo Mungu anaweza akasubiri kabisa ubadilike wewe, aina ya watu ulionao kwenye maisha, aina ya watu unaojishirikiana nao kwenye maisha, aina ya watu, marafiki waliokuzunguka. Kuna vitu haviwezi tokea kwenye maisha yako mpaka utakapokuwa na aina fulani ya watu kwenye maisha yako. Haleluya! Kuna aina ya maisha huwezi kuishi kabisa kwenye maisha haya mpaka uwe makini na aina ya watu unaoishi nao. Kuna viwango Mungu hawezi fanya kazi na wewe hata kama ungekuwa na imani kiasi gani. Mambo unayoamini yanaweza asitokee kwenye maisha yako, Mungu asiingilie kati mpaka ujiunge kwenye aina fulani ya watu wanaoamini unachokiamini, wanaokwenda kule unapokwenda. Haleluya! Kwa hiyo Mungu alisubiri Sauli nyakati zote hizo, alimwandalia watu ambao ni manabii, ambao akijiunga nao kitu ambacho si cha kawaida kitamtokea Sauli. Ataanza kuwa kama yeye. Angalia mtu wa Mungu, kwa nini Sauli alianza kutabiri kama manabii? Kwa nini alianza kuongea kama wao? Kwa nini tabia zake zilibadilika akaanza kuwa kama manabii? Oh, nataka uone ya kwamba aina ya watu unaoshirikiana nao, aina ya watu wanaokuzunguka, utajikuta tabia zako zinabadilika kuwa kama wao, iwe ni tabia nzuri, iwe ni mbaya. Aina ya watu ulio nao kwenye maisha, aina ya marafiki ulio nao, hautakwepa kuwa kama wao. Unajua, unaweza ukatabiri habari ya maisha ya mtu anaelekea wapi, hata kama wewe sio nabii, kwa kuangalia tu watu walio nao kwenye maisha, kwa kuangalia aina ya marafiki alio nao, unaweza ukajua huyu mtu anaelekea wapi. Kwa kuangalia aina ya watu wanaoshirikiana nao kwenye maisha, unaweza kugundua ya kwamba hatima huyu mtu anaelekea wapi. Oh. Kwa kuangalia aina ya watu, aina ya marafiki alio nao, unaweza kuelewa huyu mtu kila anachokiamini kinaweza kutokea ama hakiwezi kutokea. Watu wana nafasi kubwa kwenye maisha yako. Kitabu cha Mithali sura 27 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba chuma hunoa chuma, na ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ina maana chuma kinanoa chuma, lakini mbao haiwezi kunoa chuma. Ikiwa chuma kinataka kunolewa, lazima kiingie kwenye kampani ya chuma wenzake. Anasema hivyo ndivyo marafiki wanavyonoana. Kwa hiyo ukitaka kuwa chuma, unatafuta watu ambao ni chuma, ili unaposhirikiana nao kama Sauli, maisha ya aina ya chuma yatakuja kwako. Haleluya! Watu waliokuzunguka wana athari kubwa kwenye maisha yako. Ndio maana wakati mwingine utasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 13, utaona Abraham Wakati Abraham anatoka kwenye nchi ya Uru ya Kaldayo, kwenye nchi yake, Mungu alimwahidi, alimwambia kuna nchi naenda kuonyesha. Lakini jambo la ajabu, Mungu alinyamaza kimya. Baada ya pale Abraham akatoka, Abraham akaanza kuishi, kwa sababu alitoka na Lutu ndugu yake, alitoka na baadhi ya ndugu akiwemo Lutu, wafanyakazi wake. Abraham akaanza kuishi na Lutu, na kutokea hapo Mungu hakuongea tena. Mungu alinyamaza. Mungu alinyamaza. Abraham, Mungu alimwambia kuna nchi nitakuonyesha, wewe toka. Abraham akatii kwa imani akatoka. Baada ya hapo Mungu hakuongea tena. Lakini sura ya 13 utaona Mungu baada ya kusababisha, nasema kusababisha kwa sababu Mungu alisababisha, kwa sababu Mungu anataka kushughulika na Abraham. Kuna mahali anataka kumpeleka Abraham. Kuna vitu anataka Abraham aamini ambavyo Lutu hawezi kuamini. Kuna maisha anataka Abraham aende ambayo Lutu hawezi kabisa kwenda. Kwa Biblia inasema kwamba Mungu baada ya kuwa Abraham ametengana na Lutu, ndo kwa mara ya kwanza Mungu anarudi tena kwa Abraham kumwambia Abraham, sasa kwa kuwa umetengana na Lutu, ninaweza kukuonyesha ile nchi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwonyesha Abraham ile nchi ambayo alimwahidi toka mwanzo na alikuwa amenyamaza mpaka Lutu alivyoondoka. Abraham akaanza kuonyeshwa nchi aliyoahidiwa na Mungu. Nataka nikuulize, unaweza ukatafakari hivi, kwa nini Mungu alisubiri wakati wote huo mpaka Lutu aondoke ndo Mungu aje kumwonyesha Abraham kile kitu ambacho alimwambia toka mwanzo? Ni kwa sababu kuna aina ya watu kwenye maisha ya mtu hawawezi ruhusu hata Mungu aongee. Hivi unajua kuna vitu ukiwaambia watu ulio nao ya kwamba unataka kufanya, watakwambia haiwezekani. Hivi unajua kuna maono ulionayo ambayo Mungu anakushirikisha kwenye maisha na unaanza kuyafanya, unapambana, na kuna marafiki ulionao wanakejeli kabisa, na ukitaka kuambia mimi nataka kuwa hivi, nataka kuwa mtu wa hivi, nataka kufanikisha hiki kwenye maisha, anataka na imani ya kwamba mimi nitafanikiwa kwa hili, wanakataa kabisa, wanacheka. Niambie kama uko kwenye kampani ya watu kama hao, alafu nataka ufanikishe kitu unachokifanya. Kwa nini Mungu alisubiri Lutu aondoke alafu ndo aje tena mara ya pili kwa Abraham? Haleluya. Na Mungu anapokuja anamwambia Abraham sentensi moja ya ajabu sana. Naomba nikuonyeshe hii sentensi ambayo kila nikisoma naona sura nyingine ya Mungu. Sura ya 13 ya Mwanzo mstari wa 14. Alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, nchi ile niliyokuahidi. Inua sasa. Neno sasa pale linaonyesha Mungu alikuwa ametulia hapo nyuma, sasa nimekuja. Na Biblia inasema alipokwisha kutengana na Lutu, sasa Mungu anakuja. Oh, mtu wa Mungu naye nitazama. Unajua kuna mambo Mungu hawezi shirikishana na wewe, akiangalia watu waliokuzunguka ya kwamba hawawezi kuyakumbatia yale mambo. Watakuwa sababu ya wewe kuyakana, watakuwa sababu ya wewe kuishia njiani, watakuwa sababu ya wewe kutokuamini. Mungu mwenyewe atanyamaza kimya. Unajua kuna maisha Mungu anayo kwa ajili yako ambayo Mungu hawezi kuyaleta kwako mpaka atakapohakikisha watu ulio nao ni watu wanaweza kuamini kile anachotaka kuleta kwenye maisha yako. Je, unajua kwamba Mungu anaweza akasababisha watu wakukimbie? Oh. Biblia inasema kwamba Lutu na Abraham waligombana wakatawanyika. Je, unajua kwamba Mungu alikuwa nyuma wale ugomvi kwa sababu alitaka sasa kutimiza ahadi yake kwa Abraham? Hivi unajua kuna marafiki au watu wa karibu na wewe ambao wamekukimbia kwenye maisha na ni Mungu alisababisha? Kwa sababu kuna mahali anataka kupeleke. Haleluya. Kuna vitu anataka ushike uone ambavyo wale watu walikuwa wanakuzuia, kwa sababu pengine wako watu sahihi kwenye maisha. Nataka nikwambie, Mungu mwenyewe anaweza kasababisha watu hata walio karibu na wewe, watu ambao unafikiri wanakupenda, watu ambao ni marafiki zako wa karibu, Mungu anaweza kasababisha mkaachana kabisa. Makosa ambayo watu wengi tunafanya, kuna watu Mungu anawafukuza kwenye maisha yetu, alafu tunawang'ang'ania kabisa. Mungu anaondoa mtu kwenye maisha yako kwa sababu picha aliyonayo, maisha anayowaza, Mawazo yake, imani yake haiwezi kuendana na kila ambacho Mungu anataka afanye na wewe. Kitu kimoja nilijifunza kwenye maisha ya kwamba Mungu akitaka kupeleka mtu mahali atahakikisha kwamba anakuwa makini na watu waliomzunguka. Mungu mwenyewe anaweza fukuza watu kwenye maisha yako. Anaweza kusababisha watu wakutenge, wakukatae. Kwa sababu wale watu pengine wanaweza kuwa ni watu wazuri, lakini kwa kile ambacho Mungu anataka kufanya na wewe hawatakipokea, na watakuwa sababu ya kukatisha tamaa, sababu ya kuvunja moyo, sababu ya kukufanya usiendelee zaidi. Na hii ndio sababu ambayo hata Yusufu alitengana na ndugu zake. Je, unafikiri nini ya kwamba Mungu hakuwa nyuma ya ule mtengano ambao ulitokea wakati Mungu alipoongea na Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo, anapomuonyesha habari ya maono yaliyo mbele yake ya kwamba yeye atakuwa msaidizi na mtu atakaye mkombozi wa familia yake na mkombozi wa watu wengi. Tunakumbuka habari ya maono ya Yusufu. Na baada ya hapo alipojaribu kuwashirikisha ndugu zake, ndugu zake wakamchukia, ndugu zake wakamkataa, ndugu zake wakamuuza, akaenda utumwani akatengana nao. Mungu alikuwa nyuma ya ule utengano, kwa sababu ndugu zake hawakukubaliana kabisa na maono aliyokuwa nayo Yusufu. Ndugu zake hawakukubaliana kabisa na ile picha Mungu alikuwa anamletea maisha ya Yusufu. Kimsingi wasingeenda pamoja na Yusufu. Kwa hiyo ilibidi Mungu aingilie kati, hao watu watengane, ili Yusufu sasa Mungu aanze kuongea naye vizuri na kumpeleka kwenye hatima Mungu anakusudia. Watu waliokuzunguka wana nafasi kubwa sana ya kufanya uwe bora, kufanya uendelee kuamini au kufanya ukate tamaa kila siku kwenye maisha haya. Mtu wa Mungu naye nitazama, kuna aina mbili za watu kwenye maisha yako ambao wanataka uzijue. Aina mbili za watu au aina mbili za association, za ushirika, watu wanaweza kushirikiana nao. Namba moja ni watu katika level ya urafiki, watu ambao ni marafiki. Marafiki ni watu ambao wana mambo yanayofanana, mitazamo inayofanana, wana malengo yanayofanana, na ni watu ambao wanalingana kwa kiasi kikubwa kwenye mambo mengi wanayofanya. Kwa hiyo wanaweza kuhimizana, wanaweza kubebana, wanaweza kutiana nguvu kuendelea mbele. Kwa lazima kwenye maisha ya mtu lazima uwe na marafiki, lakini lazima uwe makini unapochagua marafiki. Na katika mfululizo wa masomo haya endelea kufuatilia, nitakufundisha mambo ya msingi ya kufanya, ya kuzingatia unapochagua marafiki kwenye maisha yako. Lazima uwe na marafiki. Nisikilize, hauwezi kuwa peke yako. Lazima uwe na watu kwenye maisha yako. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4 ya kwamba liko tumaini kwa yeye aliyeambatana walio hai, kwa sababu atakuwa hai. Kwa aina ya watu unaoambatana nao watafanya uwe hai, watafanya ufanikiwe, watafanya uinuke. Marafiki ulio nao, kuna level ya urafiki. Kwa lazima uwe na watu marafiki kwenye maisha, huwezi kuwa peke yako. Watu ambao wamekuwa peke yao, watu ambao wamefanya mambo peke yao, ni watu ambao wameshakata tamaa kirahisi kwenye maisha, kwa sababu hakuna watu wa kuwahimiza, hakuna watu wa kuwatia moyo, hakuna watu wa kuwatia nguvu, hakuna watu wa kufanya waimarike zaidi. Kwa hiyo watu ambao wanapenda kuwa peke yao ni watu wanaokata tamaa haraka, ni watu wanaovunjika moyo haraka. Kwa hiyo lazima uwe na watu kwenye maisha yako. Hata kama uliwahi kuumizwa huko nyuma, uliwahi kukatisha tamaa, haimaanishi hakuna watu wengine bora kwenye maisha yako ambao wanaweza kuwa marafiki zako. Hiyo ni level ya kwanza ya urafiki. Kwa lazima uwe na watu ambao mnafanya vitu vinavyofanana, mnafanya mambo yanayofanana, mna malengo yanayofanana, mna mtazamo unaofanana, mnaamini sawa sawa, ili muweze kushikana mikono, kutiana moyo, kuendelea mbele kwenye maisha, ili usije ukavunjika moyo haraka, ukakata tamaa haraka. Unapoona mwenzako anapiga hatua, na wewe unaimarishwa kupiga hatua zaidi. Lakini namba mbili, mshirika wa aina ya pili, association aina ya pili ni level ya ufuasi. Level ya ufuasi, hawa ni watu ambao wamekuzidi, ni watu ambao wamekuzidi, ama ni wakubwa kuliko wewe kwenye eneo hilo ambalo unaliamini, ama wamefanikiwa kuliko wewe kwenye ile eneo, ama wamekuwa bora kuliko wewe kwenye hilo jambo ambalo unamwamini Mungu au unataka kulifanya. Kwa hawa ni watu ambao wanaweza kuwa na sauti kwenye maisha yako.
Ya kwamba ukisikia wanaongea kwa sababu wamefika mahali ambapo unataka kufika, wameenda mahali ambapo na wewe unaamini ya kwamba utaenda, wamefanikisha vitu ambavyo na wewe unaamini ya kwamba utafanikisha. Kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba igeni imani za hao waliowaongoza, igeni imani zao au watu waliowaongoza. Ina maana kuna watu ambao wamekutangulia kwenye jambo lolote unalofanya, kuna watu wamekutangulia kwenye jambo lolote unaanzisha kwenye maisha, kuna watu tayari wako mbele yako. Katika project yote unaanza kwenye maisha yako, kuna watu tayari walishafanya hizo project na walishapita hapo na wakafanikiwa. Katika hatua yoyote kwenye maisha yako, iwe ni hatua za mahusiano, maana muamini Mungu kwa ajili ya mahusiano, iwe ni kwenye hatua za ndoa, iwe ni hatua za kibiashara, iwe ni hatua za huduma, iwe huduma za kiroho, iwe ni huduma mbalimbali unaanzisha kwenye maisha yako. Maono yoyote unayoanza, mtu wa Mungu, kuna watu walishaanza na wako mbele yako. Kwa hiyo ili jambo, hii level ya ufuasi ni watu ambao tayari walishafanikiwa kwenye hilo eneo. Sasa wewe kumbuka, watu waliokuzidi kwenye hilo eneo hawatakutafuta wewe. Wewe ndio utapambana kuwapata wao na kujenga nao mahusiano, na kujenga nao urafiki, na kujenga nao ufuasi. Kwa sababu Biblia inasema kuna uwezekano wa kuiga imani za waliokutangulia kwenye kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 7. Yes, kuiga imani za waliokutangulia, kupita kwenye njia wamepita, kwa sababu na wewe unatamani kuwa kama wao. Kwa hiyo nisikilize, hakikisha kwenye maisha yako uwe na watu ambao wamekuzidi kwenye hilo eneo unalofanya, unalomwamini Mungu. Hakikisha kuna watu wamekutangulia na wakiongea unaweza kusikia, wakishauri unaweza kusikia. Hata kama umefika hatua unakata tamaa, ukiwa na watu kwenye maisha ambao tayari wameshavuka hilo eneo, ina maana hao watu ukisikia wanaongea, ukisikia wanakutia nguvu, una uhakika kwa sababu unajua walishavuka hapo na wewe utaendelea mbele. Lakini hao watu ambao nimesema leo wafuasi, kwa sababu wewe lazima upambane kuwafuata wao, wao hawatakufuata wewe kwa sababu tayari walishavuka kwenye hilo eneo. Lazima uwe na watu, lazima uwe na watu, mababa, mamenta kwenye maisha. Lazima uwe na watu ambao wamevuka hilo eneo katika masuala ya imani, katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya kibiashara, katika masuala ya jambo lolote unalofanya, katika masuala ya ndoa, masuala ya mahusiano, kuna watu walishavuka hapo. Ukiweza kuiga njia zao, ukiweza kuiga imani zao, ukiweza kuwafuata, unaweza kwenda haraka sana kwenye maisha yako, kwa sababu tayari kuna vitu wale watu wanajua ambavyo wewe hujui. Haleluya! Kwa hiyo hawa ni watu waliokuzunguka. Moja, nimesema marafiki. Hawa ni watu mnafanana, mnalingana, mna mawazo sawa, mtazamo sawa, lakini mnaweza kuimarishana. Chuma unoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Chuma unoa chuma. Lakini kuna watu waliokuzidi kwenye hilo eneo ambao unaweza kuwafuata, kuwasikiliza, kufuata nyendo zao, na wakati unakaribia kuvunjika moyo, pengine watu wamekuvunja moyo, wamekata tamaa, unaweza ukasikiliza wale watu, ukaenda kwao, ukasikia sauti yao na ukaendelea mbele, kwa sababu tayari wamevuka hapo mahali. Haleluya! Unajua, kwenye maisha Mungu mwenyewe huwa anatupa watu ambao wametuzidi kwenye eneo tunalotaka kwenda kwenye maisha, wamekuwa bora kwenye eneo ambalo tunafanya kwenye maisha. Katika hatua zote za maisha kuna watu wamekutangulia. Hata Yesu alikuwa na mtangulizi wake alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji, ambaye alitangulia kabla Yesu hajaja kutengeneza njia, na akampokea Yesu alivyokuja, na akambatiza Yesu, na akaruhusu Yesu aendelee na huduma. Mungu mwenyewe huwa anaandaa watu kwenye maisha yetu ambao wanakuwa bora kuliko sisi, ili watusaidie sisi kuwa bora kwenye maisha na kufika mahali wamefika, na wakati mwingine kufika mbali zaidi ya kule ambako wao wamefika. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 ya kwamba ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9, ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja.
Ukienda peke yako kwenye maisha, hakuna mtu unamtazama kama kioo chako, hakuna mtu unafuatilia ambaye amekuzidi kwenye hilo eneo, utakwama haraka, utakata tamaa haraka. Nimeona kwenye maisha haya watu wengi wamekuwa ni watu ambao anajiamini yeye katika uwezo wake alionao, anaamini ya kwamba yeye ni bora kuliko watu wote. Kuna watu ambao wanafikiri wanajua kila kitu kwenye maisha. Kuna watu wanafikiri ya kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Unajua vile Mungu aliumba mwanadamu, alimwekea spirit ndani mwake, spirit ya kutawala na kutiisha. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, Biblia inasema Mungu alipoumba mwanadamu akamwambia, nendeni ukatawale na kumiliki, ukatiishe samaki wa baharini, ndege wa angani. Kwa kila mwanadamu amewekewa spirit ya kutiisha, spirit ya kutawala, spirit ya kuongoza. Na kwa ajili hiyo, kwa sababu Biblia haijasema kwamba Mungu alimwekea roho ya kuongozwa au kutawaliwa au kumilikiwa, ndio maana usipokuwa makini kwenye maisha haya, unaweza ukafikiri unajua kila kitu, ukafikiri unaweza kufanya kila kitu mwenyewe, unaweza kufika mbali mwenyewe, kwa sababu ndani mwako ile spirit ya kibinadamu inakwambia unaweza kutawala, unaweza kutiisha, unaweza kufanya bora, lakini unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu sana kugundua ya kwamba kuna mtu ni bora kuliko mimi, kuna mtu amefanikiwa kwenye ile eneo kuliko mimi, kuna mtu anaweza kanipa ushauri ukanipeleka hatua nyingine. Inahitaji hekima ya hali ya juu, kwa sababu mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu aliwekewa kitu ya kutiisha na sio kutiishwa, kutawala na sio kutawaliwa, kumiliki na sio kumilikiwa, kuongoza na sio kuongoza. Kwa ajili hiyo na kuhitaji hekima ya hali ya juu sana na unyenyekevu wa hali ya juu sana kugundua ya kwamba fulani ni bora kwenye hili eneo, ninaweza nikafuata nyendo zake, naweza nikapata ushauri kwake, naweza nikajiunga naye kwenye safari, nikamfuata ili kupata hekima aliyo nayo, ili kupata imani aliyo nayo, ili kuweza kufanya bora kama alivyofanya bora. Inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu akili yako inakukatalia, moyo wako unakataa, unajisikia kwamba unaweza kufanya, wewe ni bora, unajua kila kitu. Oh, jifunze kujifunza kwa wengine. Jifunze kuwa na watu ambao wamekuzidi kiwango, wamekuzidi level kwenye maisha, wamekuzidi level kwenye kitu unachokifanya. Jifunze kujifunza kwao, kuwafuata, kusikia hekima zao, ili wakiongea usikie na kutii. Ukiwa na watu kama hawa na ukiwa umeenda kwenye level ya kujishusha chini na kunyenyekea na kuondoa ile uwezo wa mwanadamu wa kuwa juu, utagundua kwamba kuna watu unaweza kuwasikiliza kwenye maisha na wakakusaidia kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Yes, kuna watu unaweza kuwasikiliza wakakushauri na ukaenda mbali sana kwenye maisha. Kuna watu unaweza kuwafuata wakakushauri, wakatamka kitu ambacho ukakitii na ukakifuata na ukaenda mbali sana kwenye maisha. Kila anayeongoza lazima awe na mtu wa kumuongoza. Kila anayetiisha lazima awe na mtu wa kumtiisha. Haleluya. Kila anayetawala lazima awe na mtu ambaye anaweza katawala juu yake. Kila mtu anayeendesha kitu kwenye maisha yake lazima na mtu ambaye amemzidi, ambaye anaweza kawa chachu yeye kwenda mbali zaidi. Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa kwamba unapoenda kufuatilia masomo haya, neema kubwa itakuwa juu yako na Mungu atakuinulia watu sahihi. Nani maombi yangu kwa ajili yako? Mungu akuinulie watu sahihi, marafiki sahihi, watu ambao utawajali kwenye maisha na utaona watu wameenda mbali ambao watakutia nguvu na utasikia kutoka kwao katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kuanzia sasa usiwe peke yako, tafuta watu kwenye maisha. Nitakufundisha hapo mbeleni unaweza kufanyaje ili kupata watu sahihi. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata, lakini pia endelea kusapoti kazi ya Mungu tunayofanya, na tayari kuna namba zitapita hapo chini ya skrini yako chini, na namba za simu ambazo zinaweza kutumia kutoa sadaka yako, lakini pia kuna namba za akaunti ya CRDB. Mungu akubariki sana. Neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.